Bahari ni moja kati ya uzuri wa dunia ambao kila mmoja anaufahamu na hufurahia kuwepo karibu yake. Bahari hutupa chakula, bahari hutufanya tusafiri, bahari hutupa burudani na kutuliza mawazo kwa upepo mwanana na mawimbi yake yanayotupendeza macho. Lakini pia bahari imechukua uhai wa watu wengi sana tuliowapenda. Si hayo tu, bahari inapokasirika basi huleta majanga makubwa kwa binadamu. Licha ya yote ambayo bahari inaweza kuyafanya, ni ukweli usiopingika kuwa kuna masuala mengi sana hatuyafahamu kuhusu bahari. Hivyo leo, wacha tujifunze baadhi ya mambo ambayo inawezekana hukuwa ukiyafahamu. Pia ningependa nikukumbushe kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele ili usikose video kama hizi ambazo zinakuja hapa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1. Ukubwa wa bahari. Nadhani hili ulishawahi kulisikia, lakini kwa bahati mbaya sana wengi wetu hatukuwa sahihi, kwani wengi tunaamini kuwa bahari inachukua asilimia 75 ya dunia, lakini ukweli ni kwamba maji yote kiujumla inachukua asilimia 71 ya ulimwengu, lakini katika maji hayo ambayo ni asilimia 71 ya ulimwengu, asilimia 95 ya maji hayo huchukuliwa na maji ya bahari. Hivyo unaweza kuelewa kuwa bahari imechukua asilimia kubwa sana ya maji kuliko chanzo chochote cha maji. Namba 2. Uhai uko majini. Mpaka hivi sasa dunia inakadiriwa kuwa na binadamu zaidi ya bilioni 7 na wanyama wa ardhini zaidi ya milioni 8, lakini uhai huo wote kwa pamoja, yaani binadamu, wanyama walioko ardhini na angani, hawafikii hata theluthi ya wanyama walioko katika bahari. Inaaminika kuwa asilimia 94 ya viumbe hai wote walioko duniani wanapatikana baharini. Hivyo mpaka leo kuna baadhi ya viumbe wa baharini bado hawajajulikana kama wapo. Unaweza usiamini, lakini nitakupa sababu katika pointi ya tatu. Namba 3. Matembezi zaidi. Inawezekana umeshawahi kutazama makala mbalimbali za binadamu wakisafiri umbali mrefu sana baharini na kuingia katika vina virefu vya bahari wakitafuta vitu mbalimbali na kufanya uchunguzi na ugunduzi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba jitihada zote hizo tangu binadamu waanze kuichunguza bahari ni asilimia chini ya 5 tu zimefikiwa. Hivyo binadamu ana zoezi la kuifahamu bahari katika asilimia zaidi ya 95 zilizobakia ambazo mpaka hivi leo bado hazijaguswa. Namba 4. Bahari imemeza historia. Wanahistoria mbalimbali wa dunia wamekuwa wakitembea nchi mbalimbali katika kufumbua na kugundua vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza eleza zaidi historia ya maisha ya zamani. Lakini kutokana na tafiti za wataalam, inadaiwa kuwa chini ya bahari kuna vitu vingi sana vya kihistoria kuliko vilivyopo nchi kavu, kuanzia miji mbalimbali iliyomezwa na bahari, majengo, masanamu, vyombo vya usafiri mpaka mabaki ya silaha katika vita mbalimbali. Hivyo kwa lugha nyepesi ni kwamba historia kubwa ya binadamu iko chini ya bahari kuliko iliyopo nchi kavu. Na kama unahitaji kufahamu kuhusu miji mbalimbali iliyomezwa chini ya bahari, basi bonyeza maneno hapo juu pembeni ili kupata kuitazama video hiyo. Namba 5. Bahari ya Pacific ni pana kuliko mwezi. Wataalamu wanadai kuwa bahari ya Pacific ni pana sana kiasi kwamba upana wake imezidi upana wa mwezi. Hivyo unaweza kujiuliza, je, inawezekana kuuchukua mwezi na kuuzamisha katika bahari ya Pacific? Jibu ni hapana. Na hii ni kwa sababu bahari ya Pacific ni pana, lakini haina kina kirefu cha kufanya mwezi ukaingia na kuzama ndani kabisa. Namba 6. Utajiri wa meli. Kama nilivyokueleza kuwa bahari imebeba vitu vingi vya kihistoria kuliko nchi kavu, na katika upande wa meli, wengi wetu tumeshawahi kusikia kuhusu ajali mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa wataalam kutoka United Nations Education Scientific and Cultural Organization, wanadai kuwa ndani ya bahari kuna meli zaidi ya milioni 3 ambazo zilizama kutokana na ajali na sababu mbalimbali. Na katika idadi hiyo usiache kuiweka meli ya Titanic. Namba 7. Hawana bahari. Licha ya bahari kuonekana ni kitu cha kawaida, lakini mpaka hivi sasa kuna nchi zaidi ya 40 duniani kote ambazo hazijabahatika kupitiwa na bahari ndani ya mipaka yake. Badala yake zimezungukwa na nchi zingine, hivyo kuwafanya wakose kujua furaha ya fukwe za bahari.
Mfano wa nchi hizo ni nchi ya Uganda ambayo imezungukwa na nchi kama Tanzania, Kenya, Congo DRC na Sudani Kusini. Namba 8. Mauzauza. Bahari imekuwa ikihusianishwa na mambo mengi sana, ikiwemo imani za kuwa kuna maeneo ya bahari ni sehemu hatari zaidi na ukienda lazima upotee. Na moja ya eneo hilo ni eneo linalofahamika kama Bermuda Triangle. Eneo hili la bahari limekuwa likifahamika pia kama pembe tatu ya shetani, ambapo watu wamekuwa wakiamini kuwa meli pamoja na ndege zilizowahi kupita eneo hilo basi hupotea au kutoweka katika mazingira ya kutatanisha bila ya kujulikana wapi ziliko wala kuonekana mabaki yake. Na moja ya tukio linalofahamika zaidi ni tukio la ndege za kivita za Marekani kutoweka katika eneo hilo, na mpaka kesho hazijulikani zilikwenda wapi au ziko wapi. Lakini pia kumekuwa na imani kuwa katika bahari kuna viumbe ambao ni nusu binadamu na nusu ni samaki, na wamekuwa wakifahamika kama mermaid au samaki mtu. Licha ya uwepo wao kuonekana kama ni habari za kufikirika, lakini kumekuwa na historia kubwa sana za uwepo wao tangu maisha ya watu wa kale ambao walikuwa wakiwachora viumbe hawa. Viumbe hawa wamekuwa wakidaiwa kusababisha majanga mbalimbali na kuzamisha meli baharini, lakini pia wakati mwingine wamekuwa wakidaiwa kuzama penzini na binadamu. Uwepo wa filamu mbalimbali na vitabu vya hadithi kuwaelezea imekuwa ikichochea zaidi imani juu ya uwepo wao hapa duniani. Namba 9. Nusu ya Marekani ipo chini ya bahari. Kama unavyofahamu kuwa mipaka haiishii tu sehemu ambayo ardhi hukutana na maji, bali inaweza kuwa ndani ya bahari au maji ya mito na maziwa. Hivyo inadaiwa kuwa asilimia 50 ya eneo linalobeba Marekani lipo chini ya bahari. Hivyo eneo la nchi kavu la Marekani ni nusu ya lile lililo chini ya maji. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali usisite kuacha ujumbe wako katika sehemu ya comment, lakini pia kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kikengere ili uweze kupata ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Basi tukutane tena kwenye video nyingine.